Bwana, unaambiwa sakata la Harmonize pamoja na Ibraah TZ limezidi kufika mbali zaidi. Ikumbuke kwamba Ibraah ni msanii halali kabisa wa record label ya Konde Gang Music, ama unaweza kusema Konde Music, KM anajiita hivyo. Bwana, unaambiwa Harmonize na Ibraah wamezidi kushikana uchawi kwenye mtandao wa Instagram, huku kila mmoja akimtuhumu mwenzake kwa imani za kishirikina. Inavyoelekea hii ndio sababu kubwa, ama pengine kuna sababu nyingine ambayo ipo nyuma. Sasa leo nitakusogezea maneno ambayo Harmonize ameweza kumwambia Ibraah na maneno ya Ibraah ambayo ameweza kumwambia Harmonize live kabisa kupitia Bongo Complex Media. Lakini kwanza, kama bado haujajiunga na familia kubwa hii ya Bongo Complex Media, tafadhali na kuomba na nakusihi uweze kusubscribe channel yako hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Ila vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Ewa, asante sana. E bwana, unaambiwa mtandao wa kijamii umezidi kuwaka moto. Hapa nazungumzia mtandao wa Instagram. Harmonize ameweza kuandika hivi kama unavyoona hapo kwenye picha. Harmonize anamtuhumu Ibraah, anasema amemchunguza sana na amegundua Ibraah ana roho mbaya, tena na roho ya kichawi, tena vile vile ana roho mbaya na mbovu zaidi, kwa sababu amemchunguza na kugundua kwamba ile siku ambayo yeye aliposti yupo kwenye birthday pamoja na Kajala pamoja na Amala, yani mjukuu wa Harmonize kupitia Paula, ndio siku ambayo Ibraah alizua mada ya bilioni 1. Harmonize akaweka sawa hapo swala la bilioni 1, akasema swala lile lilikuwa kwenye mkataba, wala yeye hakuliongea, na sio yeye Harmonize na Ibraah, ni swala la Ibraah pamoja na record label ya Konde Gang Music, yani management nzima, sio Harmonize peke yake. Na kuna kipengele kinachosema endapo watatokea wawekezaji ambao watataka kuwekeza zaidi kwa Ibraah, watahitajika kumlipa Harmonize kiasi cha bilioni 1. Lakini Ibraah naye akaweza kumjibu kama ifuatavyo bwana Harmonize. Lakini kwanza fanya usubscribe ili uweze kusikia taarifa hiyo ya Ibraah kwa Harmonize. Lakini Ibraah akaweza kumjibu naye akafika mbali zaidi kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, naye akaandika, sitokusifu roho mbaya wala sito kutangazia mabaya yako, na ndiyo maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu aliyenizaa ulitaka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo, kaka Konde, na bado unakaa kunitangaza ubaya. Sema nini kakaangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango, uniite chumbani kwako kama ulivyoniita mara ya kwanza, na jaribio lako lilishindikanika. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Naendelea kukutunzia maovu yako mengine, sababu naamini utabaki kuwa kaka. Hayo ni maneno ya Ibraah aliyoandika akimtuhumu Harmonize kwamba Harmonize alitaka amuue mama yake, angali Ibraah anaweza kumsaidia. Lakini vile vile Harmonize alitaka muingilie Ibraah. Ibraah alichomaanisha hapo, Harmonize alimuita chumbani, alafu Ibraah akasema yeye sio mboga. E bwana, kumbuka hii ni Bongo Complex Media, kazi yetu moja ni kukuletea habari zilizokuwa pola zaidi. Fanya kama una subscribe hivi ili uwe wa kwanza kupata notification zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Usisahau kubonyeza alama kengele, utakuwa umetisha zaidi.
Kuendeshwa na kiki ni sawa ama vipi? Kama sio sawa, dondosha comment yako hapo. Kama ni sawa, dondosha comment yako hapo. Bwana, langu jina niite kama Bongo Complex. Kazi yangu ni moja tu, kukufikishia, kukuletea habari zilizokuwa poa na uhakika zaidi. Bwana, leo nimekuletea hii hapa. Usiache kusubscribe ili habari inayokuja uweze kuwa wa kwanza kuipata. Mimi naitwa Bongo Complex, kazi yangu ni kukuletea habari. Wewe unaitwa nani? Dondosha comment yako hapo chini. Vile vile tukutane next time kwenye habari motomoto kama hizi ndani ya channel yako bora kabisa ya Bongo Complex.